Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema sana kufuatilia vipindi vya nyuma, utabarikiwa sana. Leo tutajifunza siri mbili za Yesu zinazotoka katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2. Leo tutajifunza siri mbili za Yesu zinazotoka katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2. Tutaanza na siri ya kwanza, kumtangaza Kristo aliyesulubiwa. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 5 inasema, basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima, maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo naye amesulubiwa. Nami nalikuwako kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi, na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Nini tunafundishwa hapa? Neno la Mungu ni sheria, haliangalii watu wangapi watakubali. Pia neno la Mungu ni maelekezo ya uzima, maana yake sio la ushawishi kama siasa. Mfano, Mungu alipotamka tutapata mauti baada ya Adamu kutenda dhambi, hakutaka ushawishi wa watu. Lakini kitu kingine, neno la Mungu haliendani na hekima ya dunia. Mfano, Musa alipokutana na bahari, mwanadamu daima angetoa ushauri kwamba angetafuta meli ili wapate kuvuka, lakini Mungu alimwambia nyosha mkono wako, na fimbo ikagawanya bahari. Hiyo ndiyo hekima ya Mungu, iko opposite na hekima ya kidunia. Hivyo mwanadamu hayupo juu ya Mungu, yani mfinyanzi wake. Maana yake ni nini? Mungu akisema amesema, ili kusudi tu neno lake lizae na kuponya watu wengi. Mfano, msalaba umebeba hekima ya Mungu na uponyaji wa watu wengi, na Mungu hakuuliza mtu kwamba nataka niwaponye watu wangu kwa kutumia msalaba, bali alitamka na ikawa, na akafanya hivyo hivyo, akaja akatuokoa kupitia msalaba. Maana yake yeye Mungu akitamka lazima afanye, na angalii watu wanasemaje, yeye ndiyo final say. Siri ya pili, fumbo la hekima ya kweli ya Mungu. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6 hadi wa 16. Walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala hao wanaoitawala dunia hii wanaobatilika. Bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliiazimu tangu milele kwa utukufu wetu, ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja. Maana kama wangelijua wasingelimsulubisha Bwana wa utukufu. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia, wala kuyaingia katika moyo wa mwanadamu. Mambo hayo Mungu aliwaandalia wampendao. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna afahamuye ila Roho wa Mungu. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Nayo tunayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Maana ni nani aliyeifahamu nia ya Bwana amwelimishe? Lakini sisi tunayo nia ya Kristo. Nini fundisho hapa? Mungu ni Roho na anafunua neno lake katika ulimwengu wa roho kupitia watu, ndiyo sisi ambao tumebatizwa kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu kwa kumwamini Yesu Kristo. Kumbuka, Roho Mtakatifu ni wa Yesu Kristo na alimtwaa yeye akamimina katika ulimwengu wa roho, akawapa wanafunzi wake wote wanaomwamini. Rejea Yohana 14 mstari wa 26 inasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Umeona? Kwa hiyo Roho Mtakatifu huwa anafundisha hata yale yajayo na anakumbusha pia yaliyoandikwa katika Torati zote na Biblia Takatifu, Agano Jipya na Agano la Kale. Huyo ndio Roho Mtakatifu, kazi yake ni hiyo. Huyo ndio Roho Mtakatifu. Kingine, hekima ya Mungu imefichwa katika Roho Mtakatifu wa Mungu, na watu wa kidunia wameshindwa kuitambua siri hii, kwa maana siri hii hutambulika kwa ulimwengu wa roho. Roho wa Mungu pia huchunguza mambo yote, maana ni mkuu kuliko miungu na anaona mwanzo na mwisho wa viumbe vyote, kabla hata mwanzo wa kiumbe chenyewe haujawahi kutokea, haujawahi kutokea. Kumbuka jambo hili, usisahau hata siku moja. Ukimwamini Yesu Kristo na Roho wa Yesu akakaa ndani yako, wewe unafanyika kuwa mkubwa, unafanyika kuwa kama Yesu Kristo alivyo. Maana yake wewe ni zaidi ya Eliya, ni zaidi ya Samueli, ni zaidi ya Musa, ni zaidi ya Daudi. Kwa maana gani? Kipindi cha zamani, manabii wa zamani kabla ya Yesu kuja, Roho wa Mungu alikuwa anakaa juu yao, alikuwa hawezi kuingia ndani, kwa maana walikuwa wanaishi na dhambi, ilikuwa inafunikwa na sadaka za damu ya wanyama. Na ndiyo maana watu walipokuwa wanaenda kuondoa dhambi zao mahala patakatifu, Roho wa Mungu akishuka kuwasamehe, alikuwa anawaua kabisa, wengine wanakufa. Ndiyo maana Yesu alipokuja akafa kwa ajili ya ile dhambi iliyokuwa inawaua watu. Roho wa Mungu hakishuka kwa ajili ya kuwatakasa. Maana yake Yesu Kristo alikuja akabeba ile laana, maana yake akatupatanisha na Mungu. Roho wa Mungu sasa hivi anaweza akashuka kwa mtu mwenye dhambi na akakaa na hakuna madhara kabisa. Ndiyo maana tunasema sasa hivi sisi ni zaidi ya kina Elia, zaidi ya kina Musa, isipokuwa hatujajua tu kumtumia Roho Mtakatifu tuliye naye wa Yesu Kristo, maana na mamlaka makubwa. Kama Yesu aliwahi kukemea bahari ikanyamaza, akafufua mtu aliyezikwa siku tatu akafufuka, alinyamazisha mambo mengi mazito. Maana yake huyo ndiye anayekaa ndani yetu. Maana yake Mungu anakaa ndani yetu. Mungu hakai kanisani, anakaa ndani yetu, na watu hawajui hili fumbo, wanamtafuta Mungu mkubwa, Mungu wa kweli yuko wapi? Kumbe Mungu wako naye, isipokuwa hawajamjua jinsi ya kumtumia. Imani, imani. Yesu alisema mkiwa na imani mtafanya makubwa zaidi ya haya.
Mkiwa na imani mtaweza kuhamisha mlima ung'oke ukaenda kule. Maana Yesu ni mkuu kuliko Eliya, ni mkuu kuliko Musa, ni mkuu kuliko Daudi, ni mkuu kuliko manabii wote waliotangulia kabla ya Yesu kuja, kwa sababu yeye ni Mungu na alikuwa na mamlaka makubwa, na sasa hivi anakaa ndani yetu, sio kwamba anakaa juu yetu. Ndio maana tunasema kwamba ukimwamini Yesu Kristo, wewe umekuwa zaidi ya Musa, ni zaidi ya Eliya. Roho atakapojawa ndani yako utafanya mambo makubwa na zaidi, usipokuwa na hofu, usipokuwa na shaka. Ndiyo siri ya ufalme wa Mungu. Hivyo mwamini Yesu Kristo, maana Yesu Kristo ni Roho na kuzaliwa kwake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Maana yake ni nini? Yesu ni Mungu, maana Mungu ni Roho. Fanya ufanyavyo, wewe usiyemwamini Yesu Kristo lazima utakutana naye siku ya mwisho, na huyo ndiye amebeba hatima yako, kwamba ufe katika moto wa jehanamu au urithi uzima wa milele. Kwa hiyo Yesu ni kama rafiki na hatuwezi kumkwepa kwa namna yoyote ile, maana yeye amebeba hatima ya viumbe vyote, na hawa wanadamu amewakomboa yeye, na ndiyo Mwokozi wa dhambi zetu. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.